الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Nashkuru Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla alladhi ahyana ba'da ma amatana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhuisha baada ya kutoka usingizini, kama usingizi nao nusu ya kufa, lakini alhamdulillah tumshukuru Mwenyezi Mungu. Katika kipande cha wasia wa leo ni kizito sana na watu wengi tumefeli hapa. Kipande alichohusiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na Mola wake amwambia, wala tukthiri dhahik, usikithirishe kuteka sana. Fa inna kuthrata dhahik tumitu alqalb, kule kuteka sana hufisha moyo. Haya, kuteka kwenyewe vipi? Ni kule kuteka kwa sauti. Mathalan, mtu uko kwa sabaa kule akusikia wewe ateka oh, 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 hii hii hii, mfano ile sauti kubwa mpaka apita onde akwambia, bwana punguza hiyo kuteka kwako mpaka kesho utateka tena wewe. Haya ni makosa kabisa, na madhara yake kule kuteka kwa sauti kubwa hufisha moyo, khaswatul qalbi, moyo utasusua ndugu yangu, na hakuna kitu kibaya kama kususua moyo. Utasahau kumtaja Mwenyezi Mungu, utasahau kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta mambo mengi utayakuta wewe yamekudhuru kwa sababu kuteka sana. Sasa tufanyeje? Hebu tumwangalie Mtume. Mtume alikiteka vipi? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hebu tuangalie bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikicheka vipi? Albusiri atuambia, sayyidun dhihkuhu tabassumu walmashyu alhuwaina wa naumuhu alighfau. Mtume ni bwana, kiteko chake ilikuwa ni tabasumu, ni kufungua meno tu na meno tu, na alikiteka pengine mpaka mbavu zake zikataka kutingisika. Atabassum. Na ataweza kusema kuna kiteko cha Kiswahili chaitwa kiteko cha kifereko au kuteka kwa sauti kubwa, si murua. Murua ni katika utu sana. Mtu utamsikia mtu ana murua mmoja, mtu hana murua ni kuteka kwa sauti kubwa mpaka kwa sababu mtu wako akakusikia. Mtume dhihkuhu tabasumu, kiteko chake yeye ilikuwa ni tabasumu, kufungua meno tu, na usingizi wake ni kuvika tu. Hapa kuna hadithi ya Ibn al-Harith asema, ma raaitu ahadan akthar tabassuman, sikumuona mtu ambaye kwamba mwenye tabasumu sana kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kuna kisa kilipita kizuri sana. Bwana mmoja katika maswahaba, atakuwa hamu hamu tuseme, lakini ni sahaba, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, mimi nimemwingilia mke wangu mchana. Na hii ni sasa ni hukumu yetu sote. Lau mwanamume yoyote amemuingilia mke wake mchana wa Ramadhani, basi hukumu zako ni tatu. Kwanza ni itqu rakaba, ni kuata shingo huri, kama una mtumwa mwate huri. La pili ni kufunga miezi miwili mutatabi'ain. La tatu ni kulisha maskini 60. Sasa bwana akaja kwa kutaraji kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atamwambia basi ishu mshafanya amekwisha. Mtume akamwambia la, kuna sharia shekhe. Haya, vipi ya Rasulullah? Akaambia kate shingo huri, kama una mtuma mwache huri. Mimi sina. Basi funga shahraini mutatabiaini, siwezi. Haya, lisha maskini 60, siwezi. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Basi Mtume akaketi pale, isemekana zikaitwa tende, yani za kutosha kulisha maskini 60. Sasa katika ile milango miwili haiwezi hii ya kulisha maskini. Akamwambia haya, zile tende zilipoletwa akawa yeye amezikodolea macho, na Mtume umwangalia sana. Zile nitazipata mimi leo zile.
Mtume akamwambia, haya, chukua hizi tende ukawalishe hao maskini 60. Ah, mambo gani ya Rasulullah, kuwalisha maskini? Kwangu huko kuna dhiki, watu wana dhiki, hatujala, nikawalishe maskini 60. Basi Mtume aliteka tabasum, si ho, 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 ha, ha, ha. Kile kiteko kile ni cha kifereko, na atekao na maelewa, wallahi hana murua. Kiteko kiko, bali kuna falsafa kubwa yaambiwa kucheka ni moja ambayo kwamba hufungua kifua. Ndio utaona watu wakubwa kama ashabi Rasulillahi walikuwa wakifanya mambo na kutekeshana. Hata hapa tunao watu wakubwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mtu wake wa kumtekesha. Kama Lamu tunao babu yetu wa ilmu Alhabib Al-Allama Sayyid Ahmad Al-Badawi Jamal al-Layl alikuwa na mtu wake wa kumtekesha. Basi naweza hata kwa sasa hivi mzee wetu Al-Allama Al-Habib Ahmad Ahmad Badawi mwenye baba alikuwa na rafiki yake Basalama. Basi tu rafiki yake kweli tangu wadogo, lakini mara nyingi mwenyewe mzee wetu alikipenda kufuatana na huyu bwana, hata mimi nimemfuatana naye ni kumfurahisha mzee wetu Al-Habib Ahmad Ahmad Badawi. Kwa ajili hiyo kuteka ni kuteka kiteko tabasumu. Tujaribuni sana tusiingie katika ila ya Kiislamu. Inshallah Mwenyezi Mungu na sisi atatufuata na atatupata kufuata mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiteko chetu kiwe ni cha tabasum. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
وما نعاني.